Goli la mapema ili nitulie.
Ndio.
Ndio tulichokifanya jana. Ukiona kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 15 sisi tumekosa goli mbili za wazi.
Za wazi. Fanyaje?
Chagamba, hivyo hii kamati ya masaa 72 wanachokifanya ni haki? Mbona huyu mtu ampi hukumu wakati juzi imetoka hapa adhabu yeye kaachwa? Alafu mimi nahisi ile miguu yake na shoti mbili za umeme na kugusisha. Sababu ni sasa alivyogeuka na mwele mwamba anatetemeka kama ana degedege. Changanya mpira pasi ya ndani alipiga kwa nani?
Kwani akamrudishia pale.
Sasa ni seti alifanyaje? Akamrudishia wewe, usitaki kurahisisha tukio wewe.
Alimrudishia.
Yaani fanyeni mnavyofanya nyinyi, ipeni dakika 25 Rooney acheze. Ndani ya dakika 25 Manchester United anaongoza goli mbili. Alafu Rooney anatolewa. Umeona Ferguson kuijua.
Jua.
Lakini kama unajua tabia ya nchi yako, umeona? Hauwezi kushangaa kwa nini Yanga hajaenda kwenye ile kesi. Yaani sio Yanga. Ile kesi hata kama ingekuwa upande wa Simba, umeona ndio anashtakiwa, Simba asingeona sana.
Alafu Miraji ni sawa, kumbe mmeshindwa kesi.
Wewe kavu kweli wewe. Kesi gani?
Si ile kesi ya Damaro na Prison.
Yanga? Kesho Yanga na Prison. Ah. Prison kakoswa chuma tatu.
Akikosa.
Chuma. Goli la Selemani Mwalimu. Yaani goli la Fernando Torres, umeona sio kali sana. Umeona lakini kali kwenye lile hatua ya mwisho. Goli la Simba kali kuanzia chini.
Kwenye ndio. Kwa
Ndio muondoe yule beki ambaye alozidi. Huyu huyu alikopo naye Tule. Tule hata kama angeenda kufunga, lazima hapa tungehitaji mistari. Kwa sababu alikuwa naye karibu, acha huyu aliozidi.
huyu ambaye angekaa naye sawa huyu. Ndio.
Huyu alikuwa naye karibu. Tule hata kama angeenda kufunga, tulikuwa tunahitaji mistari. Bora hajagusa mpira, hii mikimbio tu mzungu akamtoa akamwambia muandike.
Kama kashapita huyu.
Tayari watu wanaojua mpira.
Huyu anabaki huyu.
Tayari. Yani
Iliyofuata ilikuwa ni ile penalty ile ambayo kijana amedasha anaingia zake ndani hivi. Tule huyo huyo.
ule mchongo kweli.
Karibu Touchline tunapokuletea stori kubwa sana za kisoka ambazo zimechukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka. Jana mnyama alikuwa kibaruani akimenyana na Coastal Union, ama wengine watu wa Tanga wanakuambia Coastal Union. Matokeo ya mechi ni 2-0, mnyama akiondoka na pointi zote tatu. Kabla sijakwambia kilichojiri ndani ya mchezo, nikukumbusha kwamba tunawezeshwa na wababe ya bima nchini Tanzania, MGen, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako, huku wakikupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya ukandarasi ama ujenzi. Utapata pia bima kwa ajili ya biashara, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya majanga kama moto, wizi pamoja na ajali pia inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini hapo ni jijini Dar es Salaam, bila kusahau ya kwamba unaweza ukaipata bima ya MGen kutoka mtaani kwako kupitia wakala wa bima ya MGen peke yake, na utakapofika ofisini kwake mwambie ya kwamba nahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima bora kutoka MGen. Na nisisahau kukwambia kwamba Kauge Kanzu Classic inakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ambapo hapo mwanzo ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Nyororo Fashion bado wanaendelea kukupa kilicho bora wewe ambaye unahusika na mauzo ama biashara ya mavazi, ama wewe ambaye unahitaji t-shirt ya majezi kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Hata uzifue mara ngapi, size itabaki ni ile ile, lakini rangi yake itaendelea kubaki ni ile ile. Hazichuji rangi wala hazitanuki. Wanapatikana Kariakoo, Kongo pamoja na Uhuru pale. KingBet pamoja na kwamba bado wanaendelea kukupa ofa ya kujisajili na kupata shilingi 2000 kama kianzio cha mtaji wako. Sasa hivi KingBet wanakuambia butua kwa buku. Hapa utacheza kwa buku tu na kushinda mizawadi kede kede ikiwemo TV, bajaji, friji, pikipiki pamoja na vinginevyo. Hao ndo KingBet wanaokuambia kwamba beti kifalme. Mechi ya Coastal Union ambayo walikaribishwa msimu uliopita, walimharibia kibarua mnyama, wakamuondolea mbili, yani wakapata goli mbili naye akashinda goli mbili. Lakini leo hii napozungumza naye ni kwamba jana mnyama ameondoka na pointi tatu zote baada ya kumpiga goli mbili, huko Mikidadi Omari Mikidadi akiniambia kwamba Chagamba au ndugu zako Coast kama wanaweza wazichomoe tena na hizo. Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa. Wema?
Kwema yeka wakataa ndugu zake.
Amekataa, amesema Coast warudie walichokifanya msimu uliopita basi tuone kama wanaweza.
Da blaza Miki bwana. Da jana nimechati naye sana.
Jana umechat naye kuna muda yani kila Selemani akitia chuma anaimba wimbo wa Mbosso.
Sana sana. Sana sana sana. Na issue ya micharazo imemgusa sana.
Ndio.
Imemgusa sana na kiukweli Chagamba familia wametudondosha kwa sababu
Kipindi ambacho tunawahitaji wao hawajatoka kama msaada.
Yule ni ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu, na ugonjwa hauna barua.
Kwamba nitakuja kesho.
Ugonjwa unakuja tu. Kwa hiyo bado micharazo hayupo vizuri. Dawa ambazo anatakiwa kutumia za gharama sana.
Za gharama kidogo.
Na mawani ambayo anatakiwa kutumia yeye kidogo ni ya gharama. Kwa hiyo familia, mwenye chochote kitu, mwenye chochote kitu, ndugu yetu macho, mgongo, umeona hivyo vitu vinamsumbua sana. Vinamsumbua sana.
Ndio.
Macho ndo yamezidi. Macho ndo yamezidi. Yeah.
Miraji, jana mmeondoka na pointi zote tatu pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Ndio.
Wakati tunazungumza kipindi cha FIFA break, ukawa unasema kwamba wale Coast wamejipanga na wao wenyewe wanakuja na Costa 20 kuja kuwapeni pesa ya kiingilio pale Meja. Jana wameondoka wamekula chuma mbili bila.
Chagamba. Unajua Coast huu mchezo walikuwa wanauhitaji sana. Coast hajawahi kucheza mchezo wowote. Umeona? Yaani kuleta hamasa kubwa kuuzidi mchezo wa jana.
Kuleta hamasa kubwa.
Kuuzidi
mchezo wa jana.
Sijui unanielewa? Coast kacheza nyumbani michezo mingi, lakini hakuwa na hamasa kubwa kama mchezo wa jana.
Ndio.
Sijui unanielewa? Coast kafanya tamasha lake. Sijui unanielewa? Hakufanya hamasa kubwa kama ya jana. Jana mchezo Coast walikuwa wanauitaka kweli. Yaani kuna kile kitabia ambacho tunaweza na tulishaweza.
Walikuja na ile walikuja nao msimu uliopita.
Tunaweza na tulishaweza.
Ndio.
Na ukija kuangalia unaona Walichukua pointi moja, tulibadilishana moja kwa moja, si ndio?
walichukua moja.
Maana yake sisi tulidondosha pointi mbili.
Ndio.
Tunashindwa vipi kuchukua pointi tatu?
Sawa sawa.
Inawezekana.
Maana yake ni kwamba walikuwa na picha ambayo iko kichwani.
Na ukija kuangalia Coast wana timu mzuri, dirisha dogo limewabusti sana wakina Shiza Ramadhani Kichuya.
Ndio.
Umeona limewabusti sana pale kati, ukiangalia kuna mafundi wakina Gwarara. Hatari Chagamba. Hatari Chagamba. Kwa hiyo Chagamba mchezo wa jana ulikuwa mzuri sana. Ulikuwa mzuri, na ukija kuangalia Chagamba, Coast walihitaji kutumeza kati. Walijua kabisa Simba ukiweza kuwameza kati, huku pembeni Simba wanakuwa na mapambo tu. Lazima Hakuna mwenye madhara.
hakuna mwenye madhara.
Sijui unanielewa. Na mimi nimemuelewa sana Steve Barker kwanza na Kante, kwanza na Maema. Nimeelewa sana kwa sababu anahitaji timu ikae nyuma. Anahitaji pasi za haraka, anahitaji ushambuliaji uwe mwingi, kwa sababu Kante unavyomwachia majukumu ya kukaba na kushambulia, maana yake ushamruhusu Maema aende kuongeza idadi ya ushambuliaji pale mbele. Sasa Maema anaenda kukutana na Chama, anaenda kukutana na Selemani Mwalimu. Umeona? Sasa hujui kwenye mapana ya uwanja nani katangulia. Huku kuna Libasse, umeona, huku kuna Aniseti. Sasa haujui nani kaenda kutangulia. Sasa kwa yoyote ambaye anaenda kutangulia, si ndio? Maana yake tunakuwa na idadi nyingi ya ushambuliaji. Sijui unanielewa. Na ukija kuangalia Chagamba, ule uwanja wa Meja ule ni mkubwa. Chagamba, ule uwanja lazima ucheze kwa vipindi. Kuna kipindi lazima utunze nguvu zako kwa chini kwenye idara ya kuzuia.
Ndio.
Kuna kipindi lazima utunze nguvu zako kwenye kumiliki mpira lakini ushambulii kwa kasi.
Ndio.
Kuna kipindi lazima sasa ufungue busa, nahitaji goli la mapema ili nitulie.
Ndio.
Ndio tulichokifanya jana. Ukiona kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 15 sisi tumekosa goli mbili za wazi.
Za wazi, yani hii wazi. Wazi kabisa iweka humo.
Goli mbili za wazi sisi tumekosa. Goli la kwanza kakosa Libasse, goli la pili kakosa Chama. Na hizo zote ni off target Chagamba. Hakuna hata moja aliyopigwa on target. Off target mzee wangu.
Mwamba sio on target.
Off target. Sijui unanielewa Chagamba. Lakini Chagamba ukija kuangalia Chagamba Coast, unaona kabisa ni timu ambayo inahitaji kumiliki mpira na inahitaji kushambulia kwenye mapana ya uwanja. Umeona? Yaani wakina Gwarara pale kati wafanye kazi. Umeona kwenda kwa meza wale viungo wawili wa Simba. Umeona maana yake unaenda kumuongeza watatu Chama pale anapoleta usaidizi timu inapokosa mpira. Sijui unaelewa? Chama anaenda kuwa kama kiungo watatu.
Ndio.
Na ukitaka kuamini Chama anaenda kuwa kiungo watatu, kaliangalia goli la kwanza alofunga Simba.
Ile sio kiungo watatu Miraji. Ile alikuwa kama center back zamani, kaunyang'anya mwenyewe kwanza.
Chagamba ile goli imenikumbusha Champions League ile.
Champions League.
Barcelona na Chelsea ile.
Barcelona na Chelsea.
Nusu finali ile Barcelona na Chelsea. Goli anafunga Fernando Torres anaenda kupiga msumari wa moto.
Barcelona kwa heri.
Goli anapiga Fernando Torres, kalikague goli anaenda kupiga Fernando Torres, alafu naenda kalikague goli la Selemani Mwalimu. Yaani goli la Fernando Torres, umeona sio kali sana. Umeona lakini kali kwenye lile hatua ya mwisho. Goli la Simba kali kuanzia chini.
Kuanzia huku aliponyang'anya mpira Chama kwanza.
Kwanza umemuona kwanza huyo Aniseti. Chagamba, hivyo hii kamati ya masaa 72 wanachokifanya ni haki. Mbona huyu mtu ampi hukumu wakati juzi imetoka hapa adhabu yeye kaachwa na jana atakaenda kuleta tatizo lingine. Mbona ana matatizo ya kujirudia?
Kwani jana katengeneza tatizo gani?
Hujaona Chagamba wewe. Wewe Chagamba vipi wewe? Yule miguu yake sijui ina shoti.
Kwa sababu mbona watu wanadondoka kama wamepigwa shoti.
Yaani Kwani mbona mimi hiyo kasi sijaiona hiyo?
Hujaiona?
Sijaiona hiyo.
Chama alivyonyang'anya mpira pasi ya ndani alipiga kwa nani?
Kwani
Sasa Anicet alifanyaje?
Akamrudishia pale.
Akamrudishia wewe, usitaki kurahisisha tukio wewe. Wewe kavu nini?
Alifanyaje kwani?
Anicet hujaona alichokifanya? Alafu mimi nahisi ile miguu yake ana shoti mbili za umeme na kugusisha. Sababu Anicet alivyogeuka na mwele mwamba anatetemeka kama ana degedege, alafu chini. Mimi nikasema huyu mbona anaachwa vipi adhibiwi na kamati ya masaa 72? Mbona makosa anajirudia?
Ndio.
Kafanya na TRA. Sasa hivi anaenda kufanya tena na Coast. Alafu mechi za kufuatana pale pale Meja. Alimgeuka mtu pale pale Chagamba. Alafu yule mwamba akanamchekea beli tu hivi.
Wakati mpira ako nao beli.
Ai! Mwanamume kashageuka hapo. Mwanamume kashageuka hapo sasa. Alafu anamwangalia Chama. Chama tayari kashamuonesha yani set unaika wapi.
Hapa.
Si unajua Chama kishakupa tayari ujue. Unajua Chagamba mchezaji mzuri sio pale anapomiliki mpira. Mchezaji mzuri pale anapokuwa hana mpira. Ndio unamjua huyu mchezaji. Si unanielewa? Huyu Hamza Kadiba huyu kuna sehemu aliendaga kufanya trial. Hamza Kadiba huyu, Hamza Kadiba mwanangu. Chungu. Kuna sehemu alienda kufanyaga trial. Kipindi kile cha issue ya botoni inapokuja ile. Kufika pale Kadiba aliambiwa ingia, akaingia. Umeona? Kuingia Kadiba wala hajagusa mpira. Hii mikimbio tu mzungu akamtoa akamwambia muandike.
Kama kashapita
tayari watu wanaojua mpira. Tayari. Yani jinsi unavyojiposition kipindi ambapo hauna mpira. Ndio kitu alichokifanya Chama.
Yaani unaweza kuwa na madhara hata
Chama anakuonesha kabisa wapi uweke. Umeona? Kwa hiyo Anicet alivyogeuka tu Chama tayari kashamuonesha Anicet mpira uweke wapi.
Weka njiani.
Sasa mwangalie Chama alivyochukua mpira alivyokuwa anasogea. Oya Chagamba. Selemani Mwalimu alivyopiga ile pasi ya ndani, ule utulivu alivyofanya, nikasema Fernando Torres mechi ya Chelsea na Barcelona nusu finali kairudie, afu nenda kairudie lile goli.
Aliteseka mpaka golikipa.
Ai. Kama anapiga akaingia ndani. Chagamba, Selemani Mwalimu anaweza. Selemani Mwalimu anaweza, ila kitu ambacho kinachomdondosha anashindwa kujiamini. Na akifunga goli la mapema, Selemani Mwalimu anaona kazi yake imeisha. Jana Selemani Mwalimu alitakiwa aondoke na mpira wake.
Libasse
Yani zile nafasi angetumia, alitakiwa aondoke na mpira wake.
Ile goli zuri Miraji.
Bonge la goli Chagamba.
Yule golikipa
si Chagamba, huwezi amini zimepigwa pasi tatu tu za ukatili.
Kutoka nyuma.
Pasi tatu. Chagamba,
Chama, Chama
yani lile pira la Kijerumani. Pasi tatu tu. Pasi hizi Chama akachukua mashine kapeleka kwa Anicet.
tatu.
Pasi ya pili, pasi ya tatu anapewa Selemani Mwalimu anaenda kumaliza majukumu yake. Chali. Costa wakasema bado tunaweza. Bado tunaweza. Costa wakuondoka kwenye mfumo wao, wanahitaji kumiliki mpira, wanahitaji kumruhusu Shiza Ramadhani Kichuya akimbie kwenye miondoko yake.
Ndio.
Sasa ta shida ya Kichuya akaenda kukutana pale na Paulo Maldini, Nickson Kibabage, alafu anapata usaidizi na watu watatu. Anapata usaidizi na Kante, anapata usaidizi na Chama, anapata usaidizi na Anicet.
Wote hao
Wote wanatagi huku. Kichuya anatembea vipi Chagamba? Umeona? Yaani kipindi Kibabage hayupo kuna watu watatu kule. Kante ananusa hatari. Umeona? Chama ananusa hatari na kaenda kukuonesha. Yaani Chama akaenda kukuonesha, akaenda kuchukua mashine chini, alafu kaipandisha juu. Umeona? Anicet kaenda kukuonesha akuwepo mbali na Chama. Maana yake hata kama Chama asingeupata ule mpira ingepigwa pasi ya ndani, Anicet angesogea yeye kwenda kukaba. Umeona? Sasa Coast wakawa wanalazimisha kushambulia sehemu hii kwa Kichuya, wanajua kule ndio usalama.
Kwamba mpira upite huku huku.
Kwa Kichuya tu, sehemu kwingine alikuwa anapita tu, lakini target yao kubwa kwa Kichuya. Na sisi tulikuwa tunawategea. Tunamwambia Paulo Maldini sogea juu, Nickson Kibabage. Sasa lile gap kama linakuwa wazi, wakipiga shimoni tu wanamkuta Kante huyo hapa, wanamkuta Chama huyo hapa, tunaondoka. Alafu sasa sisi tunashambulia sehemu zote tatu. Kwa Libasse moto, kwa Anicet moto, kwa Maema pale kati moto.
Miraji, goli la pili.
Goli la pili. Chagamba.
Ismail Ture.
Chagamba, unajua migoli anaofunga sasa hivi Simba, ukileta miemko unaweza ukasema kila goli ni offside.
Kila goli offside.
Lakini utulize akili, umeona ndio utajua Simba nini anachokifanya. Umeona lile goli la pili?
Ndio.
Kairudie mechi ya Simba na Pamba. Simba kabla hajapata goli. Kuna tukio kama lile Simba linyimwa haki yake. Tukio kama lile Simba linyimwa haki yake, tena ndani walikuwa watu wawili. Beki wa Pamba alichelewa kutoka. Na wawili wote walikuwa hawajazidi. Hawa wawili walikuwa ndani, wote walikuwa hawajazidi.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa ukiangalia tukio la jana, umeona yule beki, umeona yule beki, umeona wa Costa alichelewa kutoka.
Ndio.
Tena, yani tena alikuwa sehemu kubwa sana. Mimi nashangaa sijui kwa nini watu wanabisha kitu ambacho wanakiona. Unajua Chagamba ni hatari sana kweni unabishana kitu cha kweli afu mwenyewe umekiona. Bora ungehadithiwa.
Sisi ndo maana ya ubishi. Huyo ndo maana ya ubishi.
Kuna kipindi tunatakiwa tusimame kwenye haki. No no, yes yes.
Ila Tule
Umeona? Sasa ukiangalia lile tukio kipindi ambacho Maema anaupiga ule mpira. Yaani Tule vile vile pale nyuma yake, mbele yake kuna mtu alikuwa naye.
Pale pale
Tule alikopo nyuma, mbele yake vile vile kuna mtu mwingine. Sasa ukija kuangalia muondoe yule beki ambaye alozidi, huyu huyu alikopo naye Tule. Tule hata kama angeenda kufunga, lazima hapa tungehitaji mistari. Kwa sababu alikuwa naye karibu, acha huyu aliozidi, huyu alikopo naye karibu. Tule hata kama angeenda kufunga, tulikuwa tunahitaji mistari. Tule kazidi wapi? Kwa sababu ukivutiwa ile picha unaona mbona walifanana. Umeona, lakini ukisogea karibu zaidi unaona Tule aiza kama kazidi mkono au kichwa kidogo. Kwa hiyo hata huyu
Ambaye sasa ndio alikuwa amekaa sawa, alikuwa kama imani pale mbele.
kulikopo kuna ukakasi, acha Lazima msifu Tule. Kafanya miondoko kila ya Selemani Mwalimu kafanya yeye.
Kama striker.
Kama striker kakimbia, kafanya utulivu. Katuliza, kutuliza, kamwangalia kipa upo wapi, mimi naweka wapi. Goli zuri sana Chagamba.
Baada ya pale Miraji, tukio kubwa lilofuata lilikuwa ni ile penalti ile ambayo kijana amedasha na ingia zake ndani hivi. Tule huyo huyo.
Ule mchongo kweli.
Kwamba ule mchongo wenyewe.
Ule mchongo wenyewe.
Ule wenyewe.
Oh, mnaye.
Maana kijana alijiachia.
Unajua Chagamba, mimi sikumuelewa refari pale katafsiri nini.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa karibu na ile tukio kaliona. Umeona ule mpira kipindi unapigwa, umeona Lucien Delorme anaenda juu, umeona anapiga kichwa cha mchongo, mpira unadondokea ndani, Tule alichelewa kwenda, alijua kabisa Lucien Delorme ule mpira anaumalizana nao. Yeye kasogea. Kaja kustukia mpira unataka kuondoka. Tule kaona bora lawama kuliko fedhea. Penalti tu.
Nimalizane na huyu.
Inawezekana. Umeona ikagonga mwamba kuliko kumwacha free akaenda kufunga. Umeona? Kwa hiyo Tule akaona hapa nisimletee madhara makubwa ya kuchukua kadi nyekundu. Subiri nimletee madhara kidogo, hata refa akihukumu penalti mimi nachukua njano.
Ndio.
Ndo
Akamaliza.
Ile penalti. Ile penalti.
Alilalamika vijana.
Unalalamika nini? Kwani Coast wenyewe hajawahi kupata faida na marefa? Watulie. Watulie Chagamba. Mtu yote analalamika sana aje mbele. Alafu tufufue maiti zake kama zipo salama.
Wewe mwenyewe muuaji.
Tufufue maiti zake kama zipo salama. Hao ndo marefa wetu. Hao ndio maana Simba, ndio maana sisi Simba ile mechi na Pamba tulivyonyimwa penalti yetu, umeona tulizungumzia ndani ya dakika 90, umeona, ila hatukupitiliza kwa sababu tunajua tabia ya marefa wetu.
Leo zamu yako.
Umeona watu wanaona mchongo wa Simba. Hakuna mtu yote aliyosimama mchongo wa Azam mechi na nani?
Na Singida.
Na Singida Black Star. Umeona tukio, angalia tukio alofanywa Pascal Msindo.
Mtu
Na mwamba yupo pale pale Mwinchui.
Pale pale.
Yaani ile pale ile penalti na kadi ya njano. Penalti na kadi ya njano. Tukio baya, lakini ule Mwinchui kameza filimbi pale pale na anakataa kawa mkavu kama mtu uliokauka.
Kuamini kama sio penalti ile.
Sijui unanielewa?
Ile kuiamini kama sio penalti.
Kwa hiyo hao ndo marefa wetu. Sasa unaposema oh Simba anabebwa, sijui unanielewa. Sasa wewe kesho na kesho kutwa, umeona? Na wewe matukio hayo unayo na sisi tukutafsiri vipi?
Selemani kafurahi.
Selemani Mwalimu, sio Selemani Mwalimu, sisi tumefurahi. Sisi tumefurahi.
Lile goli lile sijaliona muda.
Yaani Hapa kwa Simba utayaona sana yani.
Hapa Bongo.
Kwa unyamani utayaona sana.
Alafu Miraji ni sawa, kumbe mmeshindwa kesi.
Wewe kavu kweli wewe. Kesi gani?
Si kesi ya Damaro ile.
Unajua Chagamba Unajua Chagamba kuna kitu kimoja unashindwa kukielewa.
Shauri lenu limetupiliwa.
Kuna kitu hiki Kimoja unashindwa kukielewa.
kimoja.
Unajua Chagamba, ile kesi ilivyoanza, mimi nilikuwa nahitaji majibu yaliokuwa sahihi kwa sababu kuna elimu nilikuwa nahitaji pale.
Sawa.
Sijui unanielewa? Ehe. Yaani mchezaji anapotoka hapa kwenda hapa kwenda hapa. Umeona? Katika hatua za kubadilisha uraia vifungu vyake vipo vipi, vipo vipi.
Ndio.
Pale kuna elimu si tungepata, lakini ukija kuangalia ile kesi hakuna elimu tulioipata. Alafu nakwambia kitu kimoja. Sehemu yoyote ambayo unaenda kuishi, cha kwanza jifunze kujua tabia ya hiyo sehemu.
Unaoenda kuishi. Kwa nini?
Ukijua tabia ya hiyo sehemu hauwezi ukapata tabu. Kama sehemu unapita unasema utajua, kama sehemu unapita au sehemu utajua.
Ndio.
Umeona sisi tunachokosea cha kwanza, sisi ni Watanzania lakini tunashindwa kuijua nchi yetu.
Kivipi?
Tabia ya nchi yetu tunashindwa Kuijua.
kuijua.
Lakini kama unajua tabia ya nchi yako, umeona, hauwezi kushangaa kwa nini Yanga hajaenda kwenye ile kesi. Yaani sio Yanga, ile kesi hata kama ingekuwa upande wa Simba, umeona, ndio anashtakiwa, Simba asingeenda ile kesi.
Asingeenda.
Sasa wewe mchezaji ni chaguo la tatu. Hata ukijivunja watu watakuwa na pressure.
Hata ukijivunja.
Wewe chaguo la tatu bwana, mimi siwezi kusafiri na timu na umwa mafua, watu watakuwa na pressure na wewe.
Wakati ni chaguo la tatu.
Wakati chaguo la tatu.
Mbona sijaelewa bado.
Ferguson aliwaambia madaktari wake, umeona huyu Rooney? Yaani namuomba dakika 25 mechi na Bayern Munich. Dakika 25 tu acheze. Kipindi hiko Rooney na injury ya miezi mitatu. Nipeni dakika 25. Yaani fanyeni mnavyofanya nyinyi, nipeni dakika 25 Rooney acheze. Ndani ya dakika 25 Manchester United anaongoza goli 2. Alafu Rooney anatolewa. Umeona Ferguson eh?
Ngoja. Miraji, mbona kama umenigeuka? Ah, sijakuelewa.
Mimi nakutolea mifano mingi. Yaani hata mfano mmoja tu uelewe, ili mradi tuelewane. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo ile kesi sisi tumekosa faida kwa sababu umeiona ile barua ambayo ilotoka jana, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa Chagamba, ile barua haijaelezea Simba alichoenda kushtakia ni nini, umeona? Na Simba kaenda kufeli kwenye kifungu gani, ili na sisi tupate faida ambao tulikuwa tunahitaji kujua mwisho wa ile kesi. Mimi sababu kuhitaji kujua mwisho wa ile kesi kujifunza, lakini hamna pale mimi nilichojifunza. Ile barua ilitakiwa ielezee Simba kafeli kwenye kanuni hii. Mona Simba yeye alikuja, mona na maswali haya na maswali haya na maswali haya.
Ndio.
Maswali haya majibu yake haya haya haya. Basi Chagamba wewe unapata elimu unaelewa.
Sawa sawa.
Kumbe Simba alienda kushtaki hiki. Kumbe hiki majibu yake haya.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa ikitokea mambo wewe mara kwanza nyinyi mchongo huu mlifeli huu.
Na unakumbuka.
Na mnakumbuka msituletee michongo, acheni hayo mambo.
Ndio.
Lakini sasa Chagamba mimi hata sielewi Simba kafeli wapi?
Imepita juu kwa juu.
Kwa hiyo wao wanaoshangilia acha washangilie, lakini kiukweli Chagamba sisi tunachokosea, sisi ni Watanzania lakini nchi yetu hatuijui. Lakini kama nchi yetu tunaijua, utaelewa kwa nini Yanga kwenda kwenye ile kesi.
Ndio.
Utaelewa kwa nini Yanga hajaenda kwenye ile kesi.
Kwa nini Yanga kwenda kwenye kesi? Ndio.
Sio leo Chagamba. Na ukiendelea kufufua makaburi, hii channel yako utabadilisha jina.
Kesho Yanga na Prison.
Yanga kesho, Yanga na Prison.
Na Prison.
Prison kakoswa chuma tatu.
Akikosa.
Chuma tatu.
Kweli? Dube amepona, Depo kapona.
Bila hata Dube, bila hata Dube, bila hata Dube.
Ugenini.
Pale pale Kinondoni pale kakoswa chuma tatu.
Unaweza kusikia kama kuna watu watakimbia uwanja hivi. Umesikia?
Kuna watu nani watakuwa uwanja?
Wanataka kuhama uwanja. Kuna mashaka mkacheza uwanja mmoja nyie.
Sisi. Mimi nimezisikia za chini.
Mtu na mdogo wake.
Mimi nimezisikia za chini. Mchezo wetu wa tarehe 9 tumewaomba bodi ya ligi. Mchezo wetu wa tarehe 15 tunacheza na Dodoma Jiji. Umeona CRDB. Tumeomba mchezo ufanyike kule kule Arusha. Za chini bado hazijawa official. Kwa sababu kwenda kurudi tumeomba goma limalizikie kule kule kwa sababu tambua tuna michezo mitatu pale. Tuna mchezo tarehe 9, alafu tunacheza tena tarehe ya kati, alafu tunaenda kucheza na Fountain Gate tarehe 15.
Ndio. Ndio.
Sasa mchezo na Dodoma sisi tupo nyumbani. Hii michezo miwili sisi tupo ugenini. Mchezo na Dodoma nasikia tumeomba tuchezee pale pale.
Umalizane nao wapi?
Yaani michezo mitatu tumalize pale pale Arusha. Watu wa Arusha wapate burudani zao. Lakini hizo za chini bado hazija official.
Ndio. Hazija official.
Yani kwenda kurudi kwenda tumeona bora tumalize kule kule.
Mambo yakaishie kule kule.
Tumalize kule kule, tukirudi hapa tunamfuata Namungo moja kwa moja kule, tunakuwa tumemaliza kule.
Bwana, mimi nakukumbusha kwamba KingBet wanakuambia kabisa kwamba butua kwa buku. Usisahau ya kwamba hiyo ni ofa nyingine baada ya wewe kufungua akaunti yako mpya ukakutana na buku mbili ndani ya akaunti yako. Bado ukiweka buku yako ukabeti, unawekwa kwenye draw ya kujishindia mizawadi kibao: friji, bajaji, bodaboda. Miraji utaki bodaboda?
Mimi nataka bajaji.
TV utaki? Utaka bajaji? Kaanza kuchukua hesabu.
Mimi nataka bajaji. Naiendesha mwenyewe.
Buku tu unabutua. Unaendesha mwenyewe?
Mwenyewe naendesha.
Ah, spandi hiyo.
Kwa nini sasa?
Ah, basi tu.
Mimi dereva mzuri Chagamba nilokamilika.
Nakubali ila spandi.
Kwa nini sasa?
Mimi si ndo nimeamua, kwani lazima?
Mbona mimi chombo chako napanda?
Hamna shida, sio umeamua. Kila mtu na maamuzi yake.
Dereva lazima muamini dereva mwenzako kuna kipindi. Alafu Chagamba mimi dereva mkongwe.
Hapo ndo pagumu. Sawa.
Sijui unanielewa, mimi nimeanza kuendesha gari 2004.
2004. So mchezo mingi mno.
Sasa miaka mingapi? Sasa wewe janja umeanza kuendesha gari juzi eti wewe ndio dereva mkali kunizidi mimi. Mimi mashimo yote nayajua hapa Dar es Salaam. Sijui unanielewa Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, familia imetutupa na mtu yupo kitandani.
Ndio.
Alafu hatufiki kama nyau. Sijui unanielewa.
Hem, taja namba Miraji.
Namba unaijua familia, ila makusudi tu 0769 43 49 67. 0769 43 49 67.
69 43 49.
Jina Miraji Hamisi mara moja. Familia tunaomba. Familia tunaomba. Hii hatutaki kwenda Zanzibar wala Arusha. Hii jamani mtu mgonjwa. Umeona ana shida ya macho, umeona na huyo mtu ambaye tunamzungumzia ndio kameramani wa Finest Online, Lama Micharazo.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.